Hiko kipande ambacho umetoka kukitazama ni moja kati ya show ya Diamond Platnumz kutoka Tanzania aliifanya usiku wa kuamkia jana nchini Morocco, na show hii ikawa na mapokezi makubwa sana pale Morocco, watu wakavibe na vitu kama hivi hapo. Sasa kitu ambacho kimenileta hapa ni kuhusiana na huyu msanii kutoka hapa Tanzania anaitwa Mamba 24 Dudu Baya Oil Chafu. Of course ameweza kuizungumzia hii show pia na ameiponda wazi kabisa, na akasema Diamond hizi show haziwezi kabisa, na amekuwa akitoa au timu nzima ya WCB Wasafi wamekuwa wakitoa pesa kwa ajili ya wale wachambuzi wa muziki Tanzania kuweza kuponda moja kati ya shows nyingine na nyimbo za wasanii wengine kutoka Tanzania. Yani wale wachambuzi wanaponda show za kina Alikiba, za kina Harmonize, za kina Rayvanny na vitu kama hivyo, lakini likifika swala la show za Diamond wanazisifia. Hebu msikilize hapa Dudu Baya.
This is Mambas 24. We live your life, man. Watanzania nishawahi kusema timu Wasafi huwa mnanimind, wafanyakazi wa Wasafi na machawa huwa mnanimind, lakini ukweli utabaki kuwa ukweli na ukweli haujai kushindwa. Uongo siku zote huwa ni mshindwa. Mmeona tamasha la Moroko, Simba wenu alikuwepo pale, ni mdogo wangu, lakini ukweli utabaki pale pale. Hajui kufanya show za live, yeye ni dancer. Kwa hiyo Diamond Platnumz pamoja na Chino Wanaman wako kwenye cycle moja, madensa wa Bongo Flava, sio wanamuziki. Mmeona hilo tamasha alivyovurunda, alivyotokota, alivyochemka, uwanja umejaa, anabaki kurukaruka na sauti ikawa haitoki kama yeye. Hakuna cha mikono juu, mikono juu, kushoto kulia, kushoto kulia. Hiyo ni bongo tu, kule ni international. Hakuna cha kushoto kulia, kule wanataka upige show. Simba amegeuka ngedere pale Moroko, tofauti na show za kina Lema, za kina Tyla zilizotangulia. Lazima tukubali ukweli. Na Watanzania wameona wachambuzi waka nawaambia wanapewa pesa. Mmeona Alemando kaongea chochote? Ni chawa wa Wasafi. Mmeona Mr Pimbi kaongea chochote? Chawa wa Wasafi. Suma Mnazaleti kaongea chochote? Chawa wa Wasafi. Wachambuzi wote huwa wanagewa pesa na Wasafi kwa ajili ya kuponda kazi za kina Alikiba, za kina Rayvanny, za kina Harmonize. Kwa staili hii hatuwezi kufika international mpaka naingia mortuary. You better watch your back. This is Mambas 24. We live your life, man. Tukutane tarehe 10 mwezi wa 7 Mlimani City. Utakutana ngoma classic, good music alive. Njoo tu enjoy Dar es Salaam nzima, Mambas 24 wote na majenzi yote. We live your life, man.
Huyo ni Dudu Baya anasema hivyo, lakini najua wewe pia una comment yako. Hebu niachie hapo chini kwenye comment section. Mimi naitwa Moni himself and this is Mnazi TV always. Endelea kusubscribe YouTube channel yetu, endelea kubaki na Mnazi TV kwa sababu tuko na vitu vingi vya kukujuza mwanetu.